Hii ni ishara mojawapo ambayo nakupa sasa hivi kama wewe ni mama uko kwenye ndoa yako, na kama ni dada pia upo kwenye mahusiano. Tunajua siku hizi mnaishi na wanaume kwenye nyumba moja na bado hamjaolewa. It's okay, tunaona na tumeshaanza kuamini kwamba nyinyi ni mume na mke. Sasa nisikilize. Tufanya 2 weeks hizi hapa. Fanya hizi ndani ya wiki mbili. Kimuona mume wako au kimuona mpenzi wako unaishi naye nyumba moja, unaamka naye asubuhi, mzigo wake haupo kibomba. Kusema kibomba unanielewa? Yaani mzigo wake haupo strong. Ila asubuhi ile, sio asubuhi zile imeamka ile anataka kwenda kujiandaa kwenda kazini. Kama mzigo wako uko kibomba. Nikisema kibomba mnanielewa. Na kama imekuwa ikitokea hivyo, unaona kibomba hakipo, ujue mwanaume alishaanza kupoteza interest na wewe kitambo sana. Kitambo sana. Kwa hiyo unatakiwa kupambana kurudisha interest. Unarudisha vipi? Wewe ni mwanamke unaelewa. Ila kama uelewi, kuna namba iko hapo. Nitumie message WhatsApp. Tutapeana elimu ya kurudisha interest. Lakini ukiendelea kupuuzia, kilio kwenye ndoa yako hakitapungua. Michepuko kwenye ndoa yako haitapungua. Michepuko kwenye mahusiano yako uliopo hayatapungua. Ugomvi kwenye mahusiano yako hautapungua. Ila kama wewe uko na mume wako kwenye ndoa, mpenzi wako kwenye mahusiano mliopo na mnalala mnaamka asubuhi, mwanaume akiamka ni kibomba, utaweza kuwa ni shahidi kwamba nyinyi watu bado mna mahusiano mazuri kabisa hata kwenye kuzungumza. Sasa usiendelee kupoteza. Usiendelee kupoteza. Ukiendelea kupoteza ni hatari sana kwenye maisha ya mahusiano yako. Tumia hiyo namba iko hapo, itakusaidia au tutasaidiana.